Wakati wa kutia saini mkataba huo ni mwanasheria mkuu Paul Kihara na spika wa bunge la Seneti Kenneth Lusaka. Miongoni mwa majukumu yatakayosimamiwa na serikali ya taifa ni pamoja na huduma za afya za kaunti, uchukuzi, mipango na maendeleo ya kaunti. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Ikulu, hatua hii imechukuliwa kwa mujibu wa kifungu cha 187 cha katiba ya Kenya katika juhudi za kuhakikisha wakazi wa Nairobi wanapata huduma inavyostahiki. Na hayo yakijiri ni kwamba seneta wa kaunti ya Narok Ledama Olekina ameachiliwa baada ya kukamatwa leo kwa tuhuma za kueneza chuki kati ya jamii tofauti zinazoishi katika kaunti ya Narok. Ledama amesisitiza kuwa hatotishika na yanayojiri na ameapa kuendelea kutetea jamii ya Wamasai. Seneta Ledama atafikishwa kotini Jumanne wiki ijayo. Mwanahabari wetu Sharon Baranga na taarifa hiyo.
Baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Masai walifika katika kituo cha polisi cha Kilimani kumtetea seneta wa kaunti ya Narok, Ledama Olekina. Ledama alikamatwa na polisi leo asubuhi. Amedaiwa kuwa wikendi iliyopita alitamka maneno ya uchochezi na chuki miongoni mwa wakaazi wa kaunti ya Narok.
This is a message to the Maasai Nation that today I was arrested by CID officers from the NCIC. I'm in this lovely prison. You can see it here. And I just want to say that I'm involved in a quest for truth and justice. And no amount of intimidation is going to deter me. I will pursue justice.
Hata hivyo, baada ya takriban muda wa saa 5, Ledama aliachiliwa. Naye pamoja na viongozi wengine wamedai kuwa kukamatwa kwake kumetokana na hali ya kisiasa nchini.
We are people who have maintained peace for over centuries, but also we've been terrorized, traumatized, extremist measures, and that has got to come to an end. But this today were kicks of a dying horse. We will not let that to intimidate us.
Viongozi wengine kutoka jamii ya Wamasai wanaamini kuwa watu wao wanakandamizwa na hivyo wameapa kuwa wataendelea kupigania haki yao.
We have no war with anybody. And don't push us to the corner. It is enough, and enough is enough. Enough is enough. And we are not saying that so and so moved from Narok, so and so moved from Masailand. No, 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 no. We have our friends whom we have always interacted.
Ledama alikamatwa na maafisa kutoka kitengo cha uchunguzi wa jinai DCI waliokuwa wakifanya kazi na tume ya utangamano na mawasiliano NCIC. Matamshi ya uchochezi yadaiwa kutolewa Jumamosi wakati wa mkutano wa BBI uliokuwa Narok. Sharon Baranga, NTV.
Naam, basi taarifa yake Sharon Baranga inatufikisha katika sehemu ya swali la leo, na tunakuuliza, je, inatosha kuwakamata na kuachilia wanasiasa wanaochochea Wakenya? Sema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiriOfficial, @NTVJioni. Je, inatosha kuwakamata na kuwaachilia wanasiasa wanaochochea Wakenya? Haya, baada ya muda usiokuwa mrefu nitasoma mawili matatu kutoka kwako, lakini tukisonga mbele ni kwamba Jaji Sankale Ole Nkantai aliachiliwa kwa dhamana ya polisi Jumamosi. Ameongezewa muda wa dhamana hiyo hadi tarehe 3 mwezi ujao. Hilo limejiri baada ya Sankale kufika katika makao makuu ya DCI leo asubuhi akiwa na mawakili wake. Sankale aliachiliwa tarehe 22 mwezi huu na kutakiwa arejee DCI hii leo. Nuru Abdul Aziz anaarifu zaidi.
Jaji Sankale Ole Kantai leo alifika katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI akiwa na mwakili wake. Hii ni kutokana na hatua ya kuachiliwa tarehe 22 mwezi huu kwa dhamana ya polisi. Maafisa wa upelelezi katika kitengo cha kuchunguza visa vya mauaji wamethibitisha kuwa Jaji Sankale amejumuishwa katika kesi ya mauaji ya Tob Cohen. Inadaiwa Sankale alikuwa akiwasiliana na mshukiwa mkuu wa mauaji ya Cohen, Sarah Wairimu, na kumpa maelezo ya jinsi atakavyojitetea kortini.
Aidha, inadaiwa kuwa Jaji Sankale alipokuwa akihudhuria warsha huko Kisumu, Sarah Wairimu alijumuika naye na hata kumlipia tikiti ya ndege ya kwenda Kisumu. Wairimu aliporejea Nairobi na kuandikisha taarifa polisi, anadaiwa kumtumia Jaji Sankale ili kuirekebisha kabla ya kuwasilisha kwa polisi. Jaji Sankale alikamatwa nyumbani kwake Karen tarehe 21 mwezi huu. Nuru Abdulaziz, NTV.
Haya mtazamaji, usithubutu kukanyaga kaunti ya Meru ikiwa unapinga BBI. Huo ndio ujumbe wa gavana wa kaunti hiyo Kiraitu Murungi, ambaye amesema hayo muda mfupi baada ya kuhudhuria mkutano uliojumuisha baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo la Mlima Kenya na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga hapa jijini Nairobi. Wakati huo huo, kundi lingine kutoka eneo hilo na ambalo linaegemea upande wa naibu wa rais William Ruto limeapa kuwasilisha mapendekezo yao kivyao kwa wakazi wa eneo hilo, huku likipinga jinsi mikutano ya BBI imekuwa ikiandaliwa. Seth Olale na taarifa kamili.
Kivumbi kinatarajiwa katika mkutano wa BBI wa eneo la Mlima Kenya hapo Jumamosi mjini Meru. Ingawa matayarisho ya mkutano huo hayajakamilika, makundi mawili kutoka eneo hilo yanabishana vikali kuhusu mapendekezo na mpangilio wa mkutano. Kundi ambalo limekuwa katika mstari wa mbele wa kuunga mkono ripoti ya BBI linajumuisha hasa magavana kutoka eneo hilo wakiongozwa na gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na waziri wa uchukuzi James Macharia. Kundi lingine linajumuisha hasa wabunge kutoka eneo hilo wakiwemo mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na mwenzake kutoka eneo bunge la Kikuyu Kimani Ichung'wah. Makundi hayo yaliandaa mikutano tofauti ya kupanga mikakati ya mikutano ya Jumamosi.
As we do this BBI, Chairman, we really have to make sure that we have that issue of sustainable development. And for that, we are not going to have any apologies to anybody, because our people are hardworking.
After the rallies, then we shall be able to sit as a community and argue our case with our numbers, with our resources. I can assure you, hatuwezi kuwa ati sisi kazi yetu ni kupikia wengine. Lazima hata sisi tushikane na wengine tuendelee mbele.
Tunataka kwenda mashinani kuuliza wananchi, je, hii maneno tunaongea roho yao iko hapo ama haiko?
Kundi linaloongozwa na gavana Kimemia lilifanya mkutano na kinara wa ODM Raila Odinga hii leo jijini Nairobi, ambapo mwenyeji wa mkutano wa eneo la Mlima Kenya gavana Kiraitu Murungi aliona wanaopinga BBI dhidi ya kuhudhuria mkutano wa Jumamosi.
So we don't want people to bring in their side shows to our meeting. We have warned those who are saying BBI is a waste of time. So if it's a waste of time, don't come to waste time in Kinoru. If you think BBI is a waste of time, please stay at home, keep away, don't come to Kinoru Stadium.
Mbali na mkutano wa Jumamosi, kundi hilo limeandaa mikutano ya wajumbe mjini Chuka, Nyeri na Meru, huku Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto na Raila Odinga wakitarajiwa kuhudhuria mkutano wa Jumamosi. Kaunti ya Meru itaandaa mkutano wa 7 wa BBI siku ya Jumamosi katika uwanja wa Kinoru. Itakuwa ni mara ya kwanza vilevile kwa eneo la Mlima Kenya kuandaa mkutano huo. Seth Olale, NTV, kaunti ya Nairobi.
Wakati huo huo, kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale ametaka jopo kazi la BBI kuchukua usukani wa mchakato wa daraja la mshikamano, akisema kuwa baadhi ya majukumu yao yamenyakuliwa na wanasiasa. Wakiwa mbele ya kamati hiyo, kundi la wabunge kutoka jamii ya wafugaji likiongozwa na Duale wamependekeza mfumo wa uongozi unaolipa bunge madaraka. Aidha, wanataka mfumo wa kupiga kura wa mtu mmoja kura moja uainishwe na mfumo wa kila mtu mmoja kura moja. Wabunge hao wanataka rasilimali za umma zigawiwe maeneo kulingana na ukubwa wa maeneo hayo na wala sio idadi ya watu pekee.
We oppose exclusive use of one man, one vote principle and propose that it must be concurrently and harmonized with 1 kilometer, one vote. That the existing 290 constituencies be protected and protected seats for minorities should be preserved. No ward, constituency or counties should be merged in any boundary review. As the BBI report notes, boundaries have become a major focus of new conflict dynamics.
and more so in the pastoral areas.
Na mbali na masuala kuhusu BBI, tuangazie masuala kuhusu afya, na ni kwamba wazazi wa wanafunzi walio China wameiomba serikali iwarejeshe wana wao humu nchini, huku ikisema wanafunzi hao wamo katika hatari ya kuambukizwa virusi vya korona nchini humo. Wazazi wanasisitiza kwamba watoto wao wanahangaika sana nchini humo, hasa kutokana na ukosefu wa chakula cha kutosha. Aidha, wazazi hao wanasema kwamba watoto wao bado hawajapata shilingi milioni 1.3 zilizoahidiwa na serikali kuu. Kwa mujibu wao, pesa hizo ni tone la maji, ikizingatiwa kuwa zinafaa kugawiwa takriban wanafunzi 100.
We want the government of Kenya to do the right thing and bring our children back. At this moment, our children are locked up, quarantined in one place. They do not have access to clean water. They do not have access to food. They do not have access to medical services. And we know that if the government of Kenya want to do the right thing, we know that they have the capacity and the capability to do that.
Na kwingineko, kongamano la biashara ndogo na wastani limefika kikomo hii leo katika jumba la KICC, huku serikali ikisema kwamba inaweka mikakati ya kuimarisha mazingira ya biashara. Waziri wa Fedha Ukur Yatani amesema kwamba malimbikizi ya madeni kwa wafanyabiashara yatakuwa yamelipwa kikamilifu kufikia tarehe 30 mwezi wa 6. Aidha, Yatani amesema kwamba serikali kuu inashirikiana na zile za kaunti kupunguza mzigo wa ada wanazotozwa wafanyabiashara wanaposafirisha bidhaa kutoka kaunti moja hadi nyingine. Kwa upande wake, Waziri Munya amesema kwamba amri ya rais kuhusu kununuliwa kwa bidhaa zilizotengenezwa humu nchini inafuatiliwa kikamilifu.
We've gone beyond dealing with the ministry or dealing with the department or the county. We weaponized the fight against pending bills. And we have actually personalized. If it's the governor, we tell him this is not about the county, it's about you. If it's the various accounting officers in the ministry, we are no longer dealing with the ministry. We are dealing with that accounting officer who must have a responsibility to this government as a citizen of this country to do what he's supposed to do.
We are already implementing. That's why we are buying uniforms locally. Nobody's importing uniform for the forces. That's why all vehicles are being sourced from car assemblers.
Uhaba wa maji ni changamoto kubwa katika maeneo ya Ukambani na mara nyingi wakazi hulazimika kutembea masafa marefu ili kukata kiu. Kaunti ya Machakos inasema kuwa inajizatiti kuchimba visima na maeneo ya kuhifadhi maji ili kukidhi mahitaji ya wakazi. Mwanahabari wetu Zainab Wandati alikuwa Machakos na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maria Nzioka ni mkulima wa mboga eneo la Mtituni, kaunti ya Machakos. Shamba lake liko takriban futi 20 kutoka kisima hichi cha maji, hali ambayo inamrahisishia kilimo cha unyunyizaji maji.
Nilikuwa naenda hapa kwa mto, si nimefaidika kwa sababu sitakuwa nikienda huko, nitakuwa nikichota hapa alafu nawekelea kwa shamba.
Maria ni miongoni mwa wakazi 2000 wa eneo hili la Mtituni ambao wamefaidika na mradi wa kaunti ya kuwaletea maji karibu. Mbeleni walikuwa wakilazimika kutembea masafa marefu kupata maji.
Kabla ya hii miradi ikuje ya maji tulikuwa na shida. Saa zingine tulikuwa tunanunua maji, lakini saa hizi hatununui maji. Unakuja unachota vile unataka.
Before this project came here, we had the natural springs. We have one here at Mutumas, but the water is a bit contaminated. Watu unaweza kunywa na unapata magonjwa, na watu walikuwa na queue for a long time.
Kisima hiki cha maji ni miongoni mwa visima vingine zaidi ya 400 ambavyo kaunti inachimba ili kukata kiu ya wenyeji.
This bore is 150 meters deep and it has a yield of 10 cubic meters every hour. Means that every day we are going to pump 10,000, 100,000 liters every day.
Machakos ni miongoni mwa kaunti ambazo zimekumbwa na uhaba mkubwa wa maji, lakini kaunti inasema itabadili mambo polepole kupitia miradi ya maji.
What we promised the people of Machakos, that we are going to deliver water to all households, we are at around 70% reaching that target. Because when it comes to exploration of the underground water, we have done 450 boreholes. We are also doing water pans And the majority of the water pans, they have a capacity of 30,000 cubic meters of water or 30 million liters of water.
Katika eneo la Kionywani, maji yamesambazwa hadi nyumbani. Boni Mutua ambaye ni mfugaji ni miongoni mwa waliofaidika.
Hii maji ni ya bure kabisa, sisi hatulipi chochote.
Normally, before we drill, we usually do what we call hydrogeological survey, whereby we establish the amount of water we are likely to get and the type of the aquifers that are available. And we have established that there is sufficient water in this area.
Out of the 450 boreholes, even during the last drought, at least more than 70% of them were able to give our people water.
Kaunti inasema kuwa inahitaji angalau visima 2,000 vya maji ili kutosheleza kikamilifu mahitaji ya wakazi. Zainab Wandati, NTV.
Na mkukumbusha tu ni taarifa za utendeti sahihi na za kuaminika za NTV Jioni. Hapo awali kwa tumekuuliza, je, inatosha kuwakamata na kuwaachilia wanasiasa wanaochochea Wakenya? Katika Twitter, Cornelius Williams anasema Ledama amekamatwa kisha kuachiliwa ili kutufunga macho, ilhali serikali haina nia yoyote ya kutenda haki. Kenya tunahitaji maombi. Abdalla Mdambo anasema haitoshi kuachilia wanasiasa wanaosababisha uchochezi kwa wananchi. Ingewezekana hao wanasiasa wanafaa kuachishwa vyeo vyao na kushtakiwa na hata kufungwa. Naye huyu Tomkim Baraza anasema wanaochochea Wakenya wanastahili kukamatwa na hata kufungwa milele. Mwisho kabisa, Elijah Okwema anasema wanaowashika ni wachochezi zaidi. Hii nchi ipo njia panda. Mungu atujalie. Haya basi, endelea kusema nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter @JaneNgoiriOfficial, @NTVJioni. Baada ya muda usio mrefu nitasoma mawili matatu kutoka kwako na kusihi usikae mbali.
Sensitivity is a short, sharp pain that people experience when they have something hot or cold getting to the nerve of the tooth, causing that discomfort. If the sensitivity is left alone, it may get worse. Dentists recommend Sensodyne to their patients. It's able to get inside the tooth and calm the nerve of the tooth down, and the proof's in the results, it works.
Oya ni aje, mi ndo Jonte Fresh. Mi ndio nimetambulika hii Gikomba yote sekta ya manguo. Juu transform nguo ordinary za mtush zenye ziuka mna hii harufu ya bale into the freshest Igikosh yote. Siri ni hii Ariel mpya ya pink. Na kushua mtush zinang'ara kung'ara kushinda kamera. So clean, so fresh. Makastoma unaisana na hii story. Ninatumia Ariel Touch of Downy mpya tu.
Je, maumivu ya kichwa yanakukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, mwone daktari.
It feel good, Coca-Cola and food Monday to Sunday. We are chasing taste. Let's just grab a bite, the excuse to drink Coca-Cola every single day. So we feel forever be real, together stay real wherever.
No, we can't stop. We wanna taste the feeling. Nothing can ever bring us down. Taste the feeling.
Ukeketaji ni mojawapo ya dhulma ya kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana. Kwa miaka mingi, wasichana na wanawake wameathiriwa na madhara ya ukeketaji. Kulingana na takwimu za UNICEF, zaidi ya wasichana na wanawake milioni 200 wanaoishi ulimwenguni leo wamekeketwa na milioni 9.3 wamekeketwa nchini Kenya. Vilevile, wengine milioni 3 wamo katika hatari ya kukeketwa kila mwaka. Rais Uhuru Kenyatta amejitolea kukomesha ukeketaji nchini Kenya ifikiapo mwaka wa 2022. Hivyo basi ni jukumu la kila Mkenya kukomesha ukeketaji katika jamii, vijijini na kaunti zetu. Kukomesha ukeketaji ni jukumu langu, jukumu lako na jukumu letu. Ujumbe huu umeletwa kwako na Anti-FGM Board kwa ushirikiano na UNICEF.
Eldora Technical Training Institute ETTI prides itself as a student-centered institution committed to nurturing and growing careers. We offer technical training and market-driven courses at high diploma, diploma, certificate and craftsmanship level in the following programs: engineering, building and construction, business administration and commerce, agriculture and animal health, tourism and hospitality management, education, social studies, information communication technology, accounting, banking and finance, medical and health sciences, journalism and mass communication. Enrollment for May and September intakes is ongoing. Apply now. Eldora Technical Training Institute. Growing reputation.
Nikitandika mtu vizuri nimuumize, utani blame?
Cool downs, cool downs. Amekasirisha hivyo because you're boiling.
Kwa viatu zako zote hiyo tu ndio unaonaga uvae.
Ulikuwa umeniambia ni make sure mzee ametoka ndo nikuje.
Mzee alitoka kitambo.
You know, I've been sitting here trying to comprehend what you saying, like you're running your mouth is just raining, raining, raining.
Nani amechukua maji yangu? Kero, nani amechukua maji yangu?
Fanyaga hivi, baki kwa hao, upake hizo makucha rangi, alafu ziweke IG. Poa.
Get this beautiful property for only 150,000 Kenya shillings for cash buyers or 175,000 Kenya shillings for installment buyers. Join us for a site visit on 29 February 2020. SMS plot to 21595 for more information.
Karibu tena. Kamati ya bunge kuhusu elimu imekasirishwa na kutofika kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha na inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai mbele yake. Wawili hao pamoja na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu TSC waliagizwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi wafike mbele ya kamati ya elimu ili kueleza sababu za zaidi ya walimu 3,000 kuhamishwa kutoka kaskazini mashariki mwa nchi. Aidha, Magoha na Mutyambai walituma watu wa kuwawakilisha, lakini kamati ilisisitiza kuwa wawili hao wanafaa kufika mbele ya kamati hiyo. Kikao kiliahirishwa hadi kesho.
Wrote a letter, and I think it is dated. This meeting is not properly constituted in the sense that we have no Inspector General of Police, we have his representative, which is actually against the ruling of the Speaker. Two, we also don't have the CS, who is the nominal head of the ministry. I will say that the Teacher Service Commission alone will not actually handle this matter because it is an intersectorial problem.
Na taarifa inayofuata ni ya kusikitisha. Gwiji wa muziki wa Ohangla Maureen Atieno maarufu Lady Maureen amekwama katika hospitali moja mjini Kisumu licha ya kuruhusiwa kwenda nyumbani. Kulingana na rafikiye wa karibu, Lady Maureen alilazwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga mapema mwaka huu na aliruhusiwa kuondoka Februari 20, lakini hajaweza kutoka hospitali baada ya familia yake kumkataa. Oko Kusa ana maelezo zaidi.
NTV imefahamishwa kwamba masaibu ya Lady Maureen yalichochewa na kutoelewana kati yake na mamake kutokana na mzozo wa tangu utotoni. Yamkini mama na bintiye hawasemezani, taswira inayomlazimu kusalia hospitalini kwa siku 5 zaidi licha ya kuruhusiwa kuondoka.
Because I talked to the mother and the mother said that I should not take Lady Maureen to her place. And she's not going to allow us take Lady Maureen to Migori.
Nancy Achieng ambaye amekuwa akijitolea kumtunza mwanamuziki huyo mgonjwa ameiambia NTV kwamba mjomba mmoja amekubali kumpa makao kwa sasa.
I talked to the cousin who is this in Paponditi, and she told me that I had agreed to take Lady Maureen, but the mom had told me not to take her. So I don't know the reason why. Then I told her, oh, this is your home. Why? Akikataa, you are not taking her to Migori. Where do you want me to take Lady Maureen? Then akaniambia, wait, I'll call you back. Then she called me after 2 hours. Akaniambia, now we have talked as a family. What we have decided that we are going to own Maureen now.
Kabla ya kulazwa hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, mwimbaji huyo wa miaka 36 alikuwa ametibiwa katika hospitali kadhaa za Nairobi na Migori. Enzi za uledi wake katika kumbi za burudani Malkia wa Ohangla alikuwa anatangamana na kila aliyetaka katika jamii. Lady Maureen hasa alizoa sifa zake kutokana na vibao vya kusifu chama cha ODM na kinara wake Raila Odinga. Huko Kusa, NTV.
Naam, tunatumai kwamba Lady Maureen atapata usaidizi na kuondoka hospitalini na kurejea kwa familia yake. Kwa sasa tutapata tena matangazo ya kibiashara, kisha narejea na taarifa za michezo. Usicheze mbali.
Mama, how can I be a champion runner?
Well, you've got to be like a geisha bar, staying strong and going so far.
Be strong and last long.
Like geisha.
I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology, to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it. If symptoms persist, seek medical advice.
Eldora Technical Training Institute ETTI prides itself as a student-centered institution committed to nurturing and growing careers. We offer technical training and market-driven courses at high diploma, diploma, certificate and craftsmanship level in the following programs: engineering, building and construction, business administration and commerce, agriculture and animal health, tourism and hospitality management, education, social studies, information communication technology, accounting, banking and finance, medical and health sciences, journalism and mass communication. Enrollment for May and September intakes is ongoing. Apply now. Eldora Technical Training Institute. Growing reputation.
Runner Auction Drive. Runner Auto Selection Limited, importers of selected motor vehicles, introduces 100 newly imported cars on auction. Visit our Kisumu, Eldoret and Nairobi branches and drive away with a brand new motor vehicle at the lowest prices. 27th February, Kisumu. 28th February, Eldoret. 29th February, Nairobi. We shall also be having auctions in Kisumu every Thursday starting from 20th February. For more inquiries, call or WhatsApp 0701 777 779. Runner Auto Selection. Your choice, your success.
Teacher said food particles can make tiny holes in teeth.
When they're left over at night.
So you have to remember to brush your teeth at night, but Daddy is always forgetting to brush.
Ah, you get cavities.
Pepsodent Cavity Fighter, with the action of calcium and profluoride, helps prevent cavities during the day and at night, works twice as hard to repair tiny holes before becoming cavities. Pepsodent Cavity Fighter with double action for daily day and night cavity protection.
Katika ulimwengu wa michezo, matumaini ya Kenya kufuzu kwa Olimpiki ya Tokyo mwaka 2020 yako mikononi mwa mabondia watano waliobaki katika mashindano ambayo sasa imefika hatua ya robo fainali huko Dakar, Senegal. Nick Okoth atakutana Pedro Manuel wa Senegal katika robo ya uzani wa unyoya ya wanaume usiku wa leo, huku Evelyn Akinyi Olo akikabiliana na Mariam Sidebe wa Ivory Coast katika uzito wa mwepesi. Eli Ajoy atapigana na Sadik Mari kutoka Kongo katika uzani mzito.
Okwiri bringing his experience to bear and working the man over to both.
Kwingineko, mkondo wa kwanza wa raundi ya 16 bora katika ligi ya mabingwa barani Ulaya unaendelea leo usiku. Chelsea na kibarua dhidi ya Bayern Munich nyumbani Stamford Bridge. N'Golo Kante, Christian Pulisic, Pedro na Callum Hudson-Odoi hawatarajiwi kuchezea Chelsea. Nayo Bayern Munich itakosa huduma za Niklas Sule na Ivan Perisic wanaouguza majeraha. Wakati huo huo, mlinda ngome wa Barcelona Gerard Pique anasema kwamba wataweka kando masaibu yao ya nje ya uwanja na kumakinikia mechi yao dhidi ya Napoli leo usiku. Mechi hiyo itachezwa uwanjani San Paolo nchini Italia.
Marehemu Kobe Bryant na binti yake Gianna walienziwa katika ibada ya ukumbusho iliyofanyika katika ukumbi wa Staples Center. Mjane Vanessa Bryant alihutubia hadhira ya zaidi ya watu 20,000 kuhusu kupoteza wapendwa wao. Wachezaji wa zamani maarufu Michael Jordan, Shaquille O'Neal walikuwa miongoni waliomuenzi Bryant. Kobe na mwanawe walikuwa miongoni mwa watu 9 waliofariki katika ajali ya ndege iliyotokea mwezi uliopita.
When the folks thought we were on bad terms, when the cameras were turned off, he and I would throw a wink at each other and say, "Let's go whoop some ass." He never took it seriously.
When Kobe Bryant died, a piece of me died. And as I look in this arena and across the globe, a piece of you died. Or else you wouldn't be here. Those are the memories that we have to live with and we learn from.
She was a beautiful, kind, happy, silly, thoughtful, and loving daughter and sister.
Naam, taarifa hiyo inakamilisha taarifa za michezo. Kabla sijaondoka studioni, nitende haki kusoma mawili matatu kutoka kwako. Tumekuwa tumekuuliza kama inatosha kuwakamata na kuachilia wanasiasa wanaochochea Wakenya. Sarah K anasema haitoshi, inafaa wanakaa rumande kama wengine. Robinson Bosiri anasema sioni haja ya viongozi hawa hata kushikwa, maana hata baada ya wao kupatikana na makosa hakuna hatua yoyote itakayochukuliwa. Sefu Sabina anasema wakamatwe na kusalia huko, hao ndio wanakandamiza juhudi za rais za kuleta uwiano humu nchini. Naam, shukran sana kwa wote waliochangia katika taarifa zetu na swali letu la leo. Bila shaka muda haunasi, hivyo basi kufika hapo natamatisha taarifa za NTV jioni kwa niaba ya kikosi kizima kilichoongozwa na Shaban Ulaya. Asante sana. Pia Flora Atieno anasema good night.